Kasongo, Zakayo, hebu nione mliamua one term, one term, one term. Watu wa Kiambu tulisimama hapa wiki kadhaa zilizopita. Tulikuwa tumeenda Ndumberi sababu mtoto mdogo wa miaka 12 alikuwa amewawa na Zakayo na askari wake. Mnakumbuka? Alafu tukitoka Ndumberi tulienda kuona familia ya kijana Mwangi. Mnakumbuka Mwash? Alikuwa amepigwa risasi pia amewawa. Wakati huo tulikuja hapa kusema pole kwenu, tukiwa kwa majonzi, si ndio? Leo tumekuja Kiambu tukiwa na furaha. Tumetoka pahala panaitwa Ufungamano. Ufungamano ndio serikali za Kenya huwa zinaundwa. Ufungamano ndio Kibaki alikutana na Wamalwa kijana na Ngilu na timu wakaunda serikali. Mnakumbuka 2002? Hiyo serikali ilileta maendeleo, ikaleta free primary na secondary education. Sisi leo tumekuja hapa mkituona hivi, mko tayari tuunde serikali pamoja? Hebu nione wale mnasema mko tayari. Tumekubaliana tutatembea pamoja. Hatutakubali tugawanywe na mtu anaitwa Kasongo, sababu kazi yake ni kugawanya. 202 tulishikana tukawashinda. Leo huyu Zakayo ameanza mbinu ya kugawanya upinzani. Sisi tuko macho bwana Zakayo, hatutakubali utugawanye, tutakaa pamoja hadi mwisho, tutoe mmoja wetu wa kupeleka Sugoi, sawa sawa. Na watu wa mlima, msikubali mgawanywe. Zakayo najua ninyi mkishikana kura zaidi ya milioni 4 ndio ilimuingiza State House, ndio? Anajua mkishikana tena na huyu Riggy G na huyu Martha Karua na huyu Linturi na huyu JB Muturi, haki ya Mungu Zakayo anaenda nyumbani, sawa sawa. Ninyi ndio mlimuingiza na ninyi ndio mtamtoa. Mko tayari? Nimesikia amekuwa hapa juzi anasema ati alijaribu kugawanya mlima Kenya into Mount Kenya East na Mount Kenya West. Watu wa mlima wa Embu wamekataa mambo yake, Meru wamekataa mambo yake. Sasa anasema eti anataka atoe Kiambu kutoka kwa Central ati msiwe pamoja na wenzenu. Mtakubali hiyo? Mtakubali Kiambu iondolewe mlima Kenya? Wangapi mnakataa porojo ya huyu bwana Zakayo? Mkae pamoja kama kitu kimoja. La pili tumesema bwana Kasongo, tumesikia waziri wako Aden Duale akianza siasa ya ukabila, ya kugawanya nchi kwa misingi ya ukabila. Amesema ati tunarudi 2007, tunaenda kuunda Pentagon. Sisi tulijua yale yalifanyika 2007 2008. Mnakumbuka? Hatutakubali jamii ya mlima muwe isolated, turudi ile siasa ya 41 versus 1. Hiyo bwana Ruto mlifanya wakati huo, wakati huu hatutakubali kamwe. Ndio sababu mkiona huyu Kalonzo Musyoka, yeye si mgeni hapa. Si mnakumbuka alitembea na Kibaki? Si alisaidia Kibaki tukaunda serikali? Mkiona Wamalwa hapa, mimi si mgeni hapa. Si Wamalwa kijana alitembea na Kibaki? Si tuliunda serikali? Leo tukija hapa tumekuja kama marafiki wa mlima na tunawaambia hatutakubali mtembee peke yenu Riggy G. Hatutakubali Karua mtembee peke yenu. Hatutakubali mlima uwe isolated ever again. Tuko pamoja jamani? Sisi tumesema tutakubaliana, yule tutatoa, mtamuunga mkono apeleke Kasongo nyumbani. Na hii ni team. Huyu bwana Riggy G na Kalonzo wamekuwa nambari 2 Kenya. Huyu amekuwa second deputy president of the republic. Kalonzo amekuwa the 10th vice president of the republic. Mimi nimekuwa kwa ile Kibaki cabinet. Karua amekuwa kwa hiyo cabinet. Huyu Linturi na huyu Muturi wamekuwa mawaziri. Tuko tayari kuunda serikali day one na kurudisha sera nzuri za Kibaki, sera nzuri za Uhuru na kutoa hii mambo ya Kasongo na housing levy iende Mara. Housing levy iende Mara. Shashe shishoshu iende Mara. Mko tayari tuitoe jamani? Sitaki niseme kuliko hapo, nataka watu wa mlima mkumbuke yale. Kuna msemo ninyi huwa mnasema, ule mkondo Kibaki na Wamalwa walitembea wakaunda serikali. Tunataka turudishe, tufuate huo mkondo.
Wakikuyu mnasema Ruiru shoke mkaro. Muko tayari turudi hapo? Ile safari ya Wamalwa na Kibaki? Na mchunge sana ni nani mnaenda kuwinda naye. Wakikuyu mnasema ukienda kuwinda chui lazima uchunge yule unawinda naye. Garehe itagwa ne mudu. Si wadhoni tumekuja sasa. Mko tayari twende tuwinde chui pamoja? Tupeleke Kasongo nyumbani? Hebu nione mikono unasema asante, Mungu awabariki.
Haya, JB Muturi ndio mũĩ. Mũkũmũgeithia atĩa? Yeah? Ate? Ate? Oh, tukane mũĩ.